Huyo Roho ndiye atakayewasaidia mpate kuelewa. Kama nikisimama hapa leo na ujumbe huu nilionao leo ambao Bwana ametuletea kwenye madhabahu hii kwamba kunatakiwa kurejeshwa utukufu uliopotea, na kuna mtu haelewi kama alishapoteza utukufu. Kuna mtu mwingine maisha alionayo anaona ni maisha ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho anatakiwa, Mungu awapeni Roho. Na ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo amezaliwa miaka 33, anakaribia kwenda kufanya huduma. Ili ile huduma ifanyike, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Roho alipokuja, Biblia inasema ndio ukawa mwanzo wa Yesu Kristo kuanza kuongozwa. Kwa Roho akamuongoza. Na baada ya hapo akampeleka nyikani. Nyikani kwenda kujaribiwa, nyikani kwenda kuandaliwa. Ndivyo inavyotokea kwa kila mmoja wetu. Lakini shida iliyopo na kanisa la sasa, Roho anaachwa. Ulimwengu umechukua nafasi kubwa kwenye maisha ya watu. Ulimwengu umewatawala watu wengi. Na niko hapa nikupe shauri kwamba umkubali Roho Mtakatifu. Sio tu kumkubali kwa sababu nataka kutetemesha, ni kumkubali kama ambavyo Biblia inasema, ninyi mnapomtaka Mungu mtakeni yeye pamoja na nini? Pamoja na nguvu zake. Takeni na uweza wake. Takeni na nguvu zake. Msikae tu hivi. Kanisa ndilo linalotakiwa kusababisha ulimwengu ujue ya kwamba kuna Mungu anaishi. Lakini namna kanisa linavyotembea sio rahisi ukagundua kwamba kuna Mungu wa mbinguni anayeishi. Ni kana kwamba kanisa liliachwa yatima, lakini Biblia inasema sitawaacha yatima, nitamwomba Baba awape msaidizi wa kweli, Roho wa kweli, mshauri atakayekaa ndani yenu. Roho anatakiwa akae ndani yako leo kwa jina la Yesu. Nasema Roho anatakiwa akae ndani yako kwa jina la Yesu. Kubali kupoteza kila kitu ili Roho akae ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu huyo ndiye ambaye ana maongozi, huyo ndiye anajua utafanikiwaje, huyo ndiye anayejua utabarikiwa kwa namna gani, huyo ndiye anayejua utaponywaje, huyo ndiye sababu ya kila kitu. Biblia inasema alipotokea wakati wa kuumba mbingu na nchi, alipokaa kwenye vilindi vya maji, uumbaji ukaanza kutokea. Roho wa Mungu akikaa ndani yako, kuna mambo yataanza kuumbika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nilitegemea kusikia shangwe na vigelegele. Nasema nilitegemea kusikia watu wanamshangilia Bwana kwa sababu ya maneno haya. Kwa hiyo hawapeni Roho. Mimi kuna kitu kinaniumiza mno. Maisha ya Wakristo ndio maisha ambayo yanaonekana kana kwamba yani sijui ni watu. Ndio maana kuna Wakristo mpaka wanavuka mipaka, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Hawajui ni namna gani ambavyo Mungu huyu waliye naye atasababisha mambo yatokee kwenye maisha yao. Sikiliza, ni kwa huyo Roho. Na kanisa limepumbazwa leo, badala ya kupigana na shetani, kanisa linang'ang'ana kupigana lenyewe kwa lenyewe. Ndio unaona watu wanaitana nabii wa uongo, wanaitana huyo ni shetani. Mtu anaweza akahubiri masaa 2 anakemea ibada za kanisa lingine. Ni vitu ambavyo havitakiwi kuwepo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema sisi kama kuna mahala tunarekebishana, Biblia inasema ndugu yako akikukosea mwendee, nenda ukaseme naye. Unajua anayefanya kazi kwenye maisha ya watu waliopakwa mafuta ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasababisha miujiza na matendo makuu kutendeka kwenye maisha ya watu. Roho.
Kwa kama Abiudi amekaliwa na Roho Mtakatifu na kuna mtu mwingine pale anaona huyo mchungaji, huyo mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa kweli, tafsiri yake ni nini? Maana yake unasema hiyo roho iliyoko ndani yake ni roho ya uongo. Ndio hicho Biblia inasema hakuna dhambi ambayo haitasamehewa kama dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mimi najua swali la watu wengi wanajiulizaga, kumkufuru Roho Mtakatifu ni kufanyaje? Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukana, kukashifu kazi ambazo zinatendwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Nasema leo utukufu wa Mungu unarudishwa leo juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini hivyo? Sasa utukufu wa Mungu ni nini? Kitabu cha Mwanzo, tunarudi kurejeshwa sasa. Roho Mtakatifu ndiye ambaye unamhitaji. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakiri kupokea Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Mtakatifu. Sema kwa nguvu, e Bwana Yesu. Nyosha mkono wako mmoja. E Bwana Yesu, leo ninakiri kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Sema leo, leo, leo nakiri na kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu. E Roho, Roho mwema, Roho wa Bwana, Roho wa neema, leo, leo na kuendelea, leo na kuendelea, anza kuyafunua makuu ya Mungu juu ya maisha yangu leo na kuendelea, kuanzia leo na kuendelea, mfunue Mungu nipate kumjua. Sema, e Roho, e Roho, tia nuru, tia nuru moyoni mwangu, moyoni mwangu, ili kusudi mambo yote ya Mungu, mambo yote ya Mungu yapate kuwa wazi katika maisha yangu, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya hili. Wangapi wanaamini kwamba hilo limetokea?